Ah, niambie.
Mlamu, leo asubuhi nilipita kwako nikakutana na mke wako, akanielezea mambo yenu yote yanayoendelea, na ameniomba nikutane na wewe tuongee, tujue jinsi gani mnaweza mkalimalizia hili jambo.
Unajua wakati unanipigia simu nilijua kama kuna ishu ya maana sana unahitaji kuniambia, mpaka nikachoma mafuta yangu nikaja kukusikiliza, lakini kumbe kuhusiana na familia yangu. Naomba tu ukae nayo mbali, usijihusishe na kitu chochote kinachohusiana na familia yangu.
Unasemaje?
Unajua wewe kunisaidia isiwe sababu kubwa sana ya kunimiliki na kunifanya chochote unachokitaka. Mimi ni mwanaume, nimeoa pale, ni simba, ninafanya mimi ninachokitaka na sio mtu mwingine kunipangia katika familia yangu. Kuna mshenga ambaye alisimamia ndoa, yeye ndo ambaye anaweza akaja akaniambia chochote kinachohusiana na mambo ya familia yangu na mke wangu, lakini sio wewe. Naomba unisikilize, sawa? Usidhani kama mimi nakuogopa, sikuogopi hata kidogo. Umenielewa eh? Najua kabisa naweza nikamwambia dada yako kwamba wewe ndiye ambaye unahusika na utekaji wangu.
Kumbe mjinga eh?
Ah, ulikuwa unahisi kama mimi ni fala sana, boya sana eh? Mimi ni mjanja tofauti na unavyofikiria. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini tofauti na unavyofikiria. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ukirudia tena kunifuatilia katika maisha yangu, kunipangia, kutaka kunipanda kichwani, jua kabisa dunia nzima itajua kwamba wewe ndiye ambaye uliyeniteka na lawama zote zitarudi kwako. Umenielewa? Toka kwenye gari yangu. Out!